Anauliza kwamba mwanamke anaweza kumshtaki walii wake ima kwa kadhi au sehemu yoyote ile, ikiwa kwamba yule walii amekataa kumwozesha yule binti yake yule mume ambaye binti anamtaka. Itaangaliwa kwamba vigezo na masharti ambayo au na yale mambo ambayo yeye anayodai, ikiwa kwamba kuna mambo ambayo yuko nayo ya Uislamu na ni mambo ambayo ya dini yuko nayo yule mwanamume, na mzee amekataa kwa sababu ya mambo hayo tu, hapo mwanamke ana haki hiyo ya kupeleka lile jambo kwa kadhi. Baada ya kupeleka kwa kadhi, baadaye sasa kadhi ndio atatoa hukumu. Yaani kadhi atatoa hukumu, atamuita yule wale wazazi, na akikataa mzazi, basi hukumu inabakia kwa kadhi, na kadhi anafanya nini? Anaozesha. Kuna mwanamke alikuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwamba yeye amekuja kushtaki hataki kuolewa. Sio kwamba anataka kuolewa, yeye hataki kuolewa, lakini mzazi wake anataka muozeshe. Basi baada ya kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, kwa nini hutaki kuolewa? Akamwambia, Rasulullah, kabla sija kujibu swali hilo, naomba nitajie haki za mume ni zipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau kwamba mume wako angelikuwa na usaha mwili mzima, na yeye na usaha wenyewe una vidonda, kisha wewe ukaambiwa urambe kwa ulimi wako asafike mwili mzima mume, basi bado hujatekeleza haki ya mume wako. Akamwambia Rasulullah, sitaki kuolewa kwa hali hiyo kabisa, sitoweza kutekeleza haki ya mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, msiwatoze nguvu mpaka pale ambapo wenyewe watakapokuwa kwamba wako tayari kutaka kuolewa hao wanawake. Kwa hiyo itafaa ikiwa kwamba kuna vigezo vya kisheria ambavyo mwanamke yuko navyo na baba anavikataa vile vigezo vya kisheria, itafaa kufanya hivyo. Fikeni hapo, tutakuja kuendelea katika darasa litakuja.